23 Septemba mwaka wa 2012 alizaliwa akiwafikia vijana wengi nchini Tanzania, Afrika na duniani. Kale zilikuwa ndoto, mara ghafla ikawa halisi. Kama ilivyokuwa kwa mtoto mchanga, alianza kwa kutambaa na sasa akipiga mbio na kwa kasi yenye nguvu. Hapa ninamzungumzia YKM au twamsema kwamba ni Youth Kingdom Ministries. Kwa miaka 10 sasa, Mungu alimwamini kijana, mume na baba mmoja nchini Tanzania. Jina lake ni Raphael Lyela. Akamwamini kuyabeba maono haya ili kuutanua mpaka wa ufalme wake kupitia vijana.
Jina langu naitwa Pastor Raphael Lyela. Mimi ni mwanzilishi na mlezi wa huduma ya vijana iitwayo YKM kwa kifupi, lakini kwa kirefu ni Youth Kingdom Ministries. Ni huduma ya vijana ambayo Mungu aliipitisha kwangu miaka 10 iliyopita, yani mwezi wa 9 mwaka 2012 katika kule Arusha, na tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2012 ndipo tulipoitambulisha rasmi huduma ya YKM kwa vijana waliohudhuria tukio hilo kipindi hicho pale Arusha katika kanisa la FPCT Kimahama. Huduma ya YKM ni huduma inayoshughulika na kusaidia vijana kiufahamu kuyatafsiri mapenzi ya Mungu katika picha ya ufalme wa Mungu ndani ya mioyo ya vijana. Ni huduma isiyofungamana na dhehebu au dini, yani kwa maana ya ni non-denominational ministry, haifungamani na upande wote na inahudumiana, ni huduma ya Kikristo lakini inahudumia vijana kutoka katika nyanja zote, kutoka katika madhehebu yote, kutoka katika namna yote ile ya kimaisha kwa ujumla wake. Na huduma ya YKM maono yake ni kuwa chombo kinachoaminika, kuwa chombo kinachoaminika katika kuwafikia vijana na kuwafundisha habari njema za ufalme wa Mungu katika maisha yao. Na kwa takriban miaka 10 sasa huduma ya YKM imeingia katika maisha ya vijana, imefundisha vijana, imewasaidia vijana kujitambua, imewasaidia vijana kuweza kujua wao ni wakina nani katika Mungu na kuweza kusimama katika nafasi zao kwenye maeneo wanayotoka, katika madhehebu na katika dini wanazotoka. Lakini kikubwa ni kuwaunganisha vijana na ufalme wa Mungu. Vijana wengi ambao wamefikiwa na huduma ya YKM wamepata mafundisho ya kuwasaidia kukua kiroho na kujua, kujitambua wao ni wakina nani katika Mungu na kufahamu utofauti uliopo, ili utofauti huo uwasaidie kusimama katika nafasi zao sawa sawa, kuanzia kwenye familia, kwa wao binafsi, pamoja na katika jamii inayowazunguka katika hayo maeneo wanayotoka. Huduma ya YKM imeshafanya kazi kwa sasa, imeshasambaa karibia mikoa yote Tanzania na ina vijana kutoka mikoa yote, kutoka katika maeneo mbalimbali. Wapo wafanyakazi, wapo wanafunzi, wapo wafanyabiashara, wapo vijana ambao tayari wako kwenye ndoa, wapo ambao wako katika hizo process au hizo njia za kuelekea katika ndoa. Huduma ya YKM inatambulika zaidi pia kwa misemo mbalimbali au kwa kauli mbiu mbalimbali ambazo tumekuwa tunazitumia kama catchphrase kwa ajili ya kufikia hilo kundi la vijana kama Jesus Up au YKM Jesus Up, Connecting Youth to the Kingdom of God, kuwaunganisha vijana na ufalme wa Mungu na picha hiyo. Na hiyo ndio inasema hasa kuhusu YKM katika maana yake. YKM Youth maana yake upande mmoja ni vijana, katikati ni ufalme yani kingdom, na mwisho ni huduma ambazo tunazifanya kwa ujumla wake. Kwa hiyo youth tunawafikia vijana kwa sababu ya uhalisia wote uliopo ambao tunaweza tusiuelezee tukamaliza. Lakini Biblia inasema kuhusu vijana, fahari ya vijana ni nguvu yao. Nawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mmemshinda yule muovu, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Lakini pia uhalisia uliopo kwenye ground sasa, katika reality, kwenye maisha, vijana ni kundi linalowindwa na kila mtu karibia. Vijana katika siasa, vijana kienda kwenye maandamano, vijana kwenye Vitu fulani, vitu vibaya vibaya, unakuta vijana wako mstari wa mbele pale. Na hiyo ilitupelekea sisi kutazama hiyo picha pamoja na kumwomba Mungu kutusaidia kutafsiri huo upande tuliokuwa tunauelekea.
Hakika kwa kila jambo kuna kusudi linaloleta umaana katika kuliimarisha kusudi husika. Tumemuuliza Mchungaji Raphael Lyela ni kwa nini aliamua kuwekeza kwa vijana na si kundi jingine.
Na kipindi hiki cha ujana ndio majira pekee ambayo mwanadamu akifika anapaswa atumie nguvu zake zote alizonazo kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kutimiza wajibu wake katika maeneo mbalimbali ambayo yupo. Akishindwa kufanya katika kipindi cha ujana, ni wazi kwamba kipindi cha utu uzima pamoja na uzee, huyu mtu anaweza akajilaumu sana kwamba kwa nini hakutimiza wajibu wake katika kipindi cha ujana. Kwa hiyo ndio maana tumelenga vijana, tunawaelekea vijana, na hata YKM yenyewe ni huduma inayosimamiwa na uongozi wa vijana. Mimi ni mlezi tu, labda mwanzilishi na mlezi, lakini huduma ya YKM inasimamiwa na vijana kuanzia mkurugenzi mkuu wa YKM pamoja na uongozi mzima, ile executive na wengine wote ni vijana wanaoendesha huduma ya YKM. Kwa hiyo hiyo ni upande wa vijana. Upande wa Kingdom tunamaanisha ufalme wa Mungu. Tunajifunza kuhusu ufalme wa Mungu na kuwasaidia vijana waweze kuujua ufalme wa Mungu ni nini, ili waweze kukaa katika nafasi zao sawa sawa, waweze kuelewa kanuni na vitu vya muhimu ambavyo kiufahamu wakivipata vitawasaidia kuishi kwa upendo wa Mungu badala ya kugawana na kutengana kwa sababu labda mtu anatokea dhehebu lile au dhehebu lile, lakini wanaunganishwa sasa na ufalme wa Mungu hapo katikati.
Changamoto ni moja ya ngazi ya kufikia lengo. Kutokueleweka ni moja ya changamoto ambazo zimemkumba mwanzilishi wa huduma hii Mchungaji Raphael Lyela, na hapa anatueleza kwa kina kuhusu changamoto na mafanikio aliyokumbana nayo katika huduma hii ya YKM.
Nianze, changamoto zimekuwepo nyingi, changamoto zimekuwepo nyingi kwa ujumla. Changamoto kwa mimi binafsi kama mwanzilishi, kutokueleweka na jamii, kutokueleweka na watumishi wa Mungu wengine ambao walikuwa wanaitazama huduma ya YKM kama utangulizi wa kuja kuwa na kanisa. Ingawa sasa kwenye maono ya YKM hakuna kanisa, kwa maana ya tutakuja kuwa na kanisa, lakini jamii inatazama tofauti kidogo. Lakini pia nimepata changamoto ya wazazi ambao kimsingi hawanifahamu, lakini unakuta watoto wao wanatamani kuja kwenye kambi ambazo tumekuwa tunafanya mpaka sasa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto hizo za wazazi, kuna changamoto za vijana wenyewe, wengine wanaingia YKM wakiwa na matarajio yao ambayo YKM haiwezi kuyafikia, na ikitokea kwamba yale mahitaji hajayapata, unakuta kijana anakuwa na mitazamo tofauti, mawazo tofauti, maneno tofauti, lakini kutishiwa, kupata vitisho vya hapa na pale kutoka kwa wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanatafsiri YKM kama labda threat, kitu kama hicho kwa ujumla wake. Lakini katika yote Mungu amekuwa anatusaidia ile shauku, na kwa sababu tunajua tunachokifanya ni nini, na tunasaidia vijana kimsingi, tunawafundisha vijana kuipenda nchi, uzalendo na kutumikia kwenye maeneo tofauti tofauti. Tumeendelea mpaka sasa, hii ni miaka 10. Mafanikio ni mengi, mafanikio ni mengi, mafanikio ni mengi sana. Vijana wameokolewa, vijana wamebadilishwa fikra, na vijana wamempenda Mungu, vijana wameipenda Tanzania, vijana wamependa familia zao, vijana wameponywa, wamesaidiwa wengine kusoma, wengine wametiwa moyo katika maisha. Lakini kikubwa ambacho naweza nikakiweka kama mafanikio ya YKM ni kutengeneza familia ya vijana duniani au Tanzania, mahali ambapo kijana akiwa anasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine Tanzania, atapata mwanafamilia kule ambaye anaweza akafikia kwake, akakaa naye, wakapiga story, wakaomba pamoja. Yaani hiyo kwangu naiona ndio mafanikio makubwa zaidi ukiangalia. Na hiyo hali ya familia imeendelea sasa kuathiri vitu vingine ambavyo tumekuwa tunavifanya. Tulianza kufanya kambi za vijana za siku 3 kuanzia mwaka 2012 mpaka leo tumekuwa tunafanya kambi kila mwaka mara mbili kila mwaka. Na hivi sasa tunavyoongea, huu ni mwaka 2022 mwezi wa 9, tuko kambini. Hata sasa tuko kambini, kambi ya mwisho ya mwaka 2022 ambayo ndio tunaadhimisha miaka 10 ya YKM. Tunakumbuka, tunaadhimisha, tunafurahia Miaka 10 ya YKM katika kambi hii ya mwaka 2022. Kwa hiyo tumefanya kambi, tumefanya semina, tumekuwa na mikutano ya wafanyakazi, kufundisha wafanyakazi, tumeenda mashuleni, tumeenda vyuoni, tumefundisha uongozi, tumefundisha mambo ya mahusiano, tumefundisha kila kinachoweza kufundishwa kwa vijana na changamoto walizonazo, lakini tumelea vijana na kuingiza the spirit of leadership kwao, na wameendelea kuwa viongozi katika maeneo mbalimbali wanayotoka. Kwa hiyo mafanikio ni mengi, yani hata kuweza kuyaelezea moja moja.
Miaka 10 sasa, wapo vijana na watu ambao wanajulikana kwa kufanya vyema katika huduma katika maeneo mengi kadha wa kadha. Watu hawa pia ni zao la huduma ya YKM. Wapo wengi, lakini mmoja wao ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji Gwamaka Mwakalinga. Ni moja ya zao la huduma hii, na hapa anatueleza namna ambavyo aliifahamu YKM, alivyobarikiwa na kukua kiroho kutoka katika huduma hii ya YKM.
Yes, kwa majina naitwa Gwamaka Mwakalinga, ni mtumishi wa Mungu. Napatikana Dar es Salaam, niko na timu inaitwa Essence of Worship kama kiongozi au mwanzilishi wa huduma hiyo. Mimi ni mwana wa YKM na huu ni mwaka wa 8 tokea nimeanza kuwa mwana wa YKM, na nimemfahamu Pastor Raphael, mimi namuita Daddy, nimemfahamu miaka 8 sasa. Na kwa kifupi tu leo natamani ni share au nitoe ushuhuda wangu. Ni mwaka wa 8 na ni 2015 nilikutana, ni 2014 lakini 15 nilifahamiana naye kwa undani zaidi baada ya kuja camp. Kuna camp amekuwa akiziandaa zinafanyika Dodoma. Na niseme leo nafahamika au leo watu wengi wananiona, wananifahamu kama mtumishi wa Mungu, lakini niseme nimejengeka kupitia hizi camp. Nakumbuka camp ya kwanza ilifanyika Dodoma ambao nilienda kwa kujilazimisha. Lakini baada ya kufika nikiwa ninadhani ninafahamu vitu vingi, wakati anafundisha nilikuja kugundua kuna mambo mengi sana ya kujifunza, hasa katika eneo langu hili ambalo nalifanya, eneo la utumishi. Nilikuwa ninaimba kwa muda mrefu sasa, lakini niseme huduma yangu au niseme hichi kitu cha uimbaji kimejengeka vizuri na nikapata information sahihi kupitia hichi ninachokifanya kupitia huduma ya YKM. Kwa Pastor Raphael amefanyika kuwa sehemu kubwa sana ya maisha yangu kufikia hapa nilipofika, na Mungu amemtumia vizuri sana. Niseme hata ndoa yangu nimemfahamu mke wangu akiwa anafahamiana na Pastor Raphael. Amejengwa vizuri kama kijana. Unajua unaweza ukazungumzia vitu vingi, mimi nazungumzia vile ambavyo nimeviona. Mke wangu amekuwa ni ushuhuda sana kwenye maisha yangu, na yote hayo amekuwa akiniambia toka amekutana na Pastor Raphael. Pia amekuwa challenged vizuri sana kwa ajili ya maisha. Kwa mimi kwa miaka yangu yote 7 au niseme miaka 8 ambayo nimekuwa chini ya hii huduma, na Pastor Raphael amekuwa ni mlezi wangu, sio kama, mpaka sasa hivi ni mlezi kwenye huduma ya Essence of Worship. Amekuwa akifanya vitu vingi sana eneo la worship, lakini kutumenta sisi kama vijana, watu hawajaolewa nini, vijana kuhusiana na kazi na nini, namna ya kujitegemea kwenye maisha na kuwa na msimamo thabiti kwenye maisha yetu. Amefanyika kuwa baraka kweli katika hayo maeneo. Kwa hiyo leo nasimama mimi kama Gwamaka, kiongozi wa Essence of Worship, nina shuhuda na huduma mnayoiona naifanya, niseme msingi wake mkubwa ulijengeka kupitia huduma ambayo Pastor Raphael anayo, inaitwa YKM Youth Kingdom Ministry. Ninaweza nikasema kwa yote anayeniangalia, ni vizuri kuwazungumzia watu wangali bado wako hai, na mimi among of them naweza nikamzungumzia Pastor Raphael akiwa bado yuko hai. Mungu amempa kitu kwa ajili ya vijana. Inawezekana kanisa wasifahamu au watu hawafahamu, lakini vijana wengi wamekuwa ni ushuhuda kupitia huduma ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yake. Mimi naendelea kukukaribisha, kama hujawahi kuisikia YKM, endelea kuitafuta kujua ni nini. Sio simaanishi ni dini, simaanishi ni dhehebu jingine, lakini ni huduma fulani kwa ajili ya vijana. Inaweza ikakusaidia na ikakufikisha mbali sana kwa kujenga. Ukisikia kambi nyingine zinatangazwa, wewe kama kijana njoo. Mimi sasa hivi nimeoa na miaka kadhaa ya ndoa, lakini bado naziona kambi kuwa msaada kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwa sababu kuna vitu ambavyo unasema nakuja kuwa recharged. Kuna vitu ukivisikia vinakupa kuweza kutembea miles nyingi zaidi. Unajua ukitembea kwenye maisha yako bila information sahihi ni hatari sana. Na pindi nimeanza kuassociate labda na Pastor Raphael, nimekutana na informations ambazo zimekuwa ni msaada sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo what I can say, I have a testimony, I'm a living testimony of YKM Ministry. Mungu aibariki YKM, Mungu azidi kuistawisha Utukufu wake. Amen.
Simulizi ya yote yaliyofanyika katika huduma ya YKM yanaweza nichukua siku nzima kueleza, lakini hawa ni baadhi ya vijana waliopokea badiliko kupitia huduma ya YKM, na hapa wanaeleza namna walivyopokea badiliko hilo kupitia huduma hii.
Kwa majina naitwa David Sima. Kwa miaka hii 10 ya YKM, mimi tangu nijiunge na miaka 5 sasa, ndani ya YKM nimeweza kujifunza mambo mengi, lakini na mawili tu makubwa. Jambo la kwanza, nimeweza kujitambua mimi kama kijana, hasa kabla ya kuingia kwenye ndoa, mambo gani ya msingi niweze kuyazingatia, jinsi gani kama kijana naweza kumtumikia Mungu, jinsi gani kama kijana nienende katika mwenendo safi. Kupitia YKM imenisaidia kunifundisha haya mambo. Pia kupitia huduma ya YKM imenisaidia mimi kama kijana kuweza kumjua Mungu wangu ninayemtumikia kupitia masomo mbalimbali ambayo Pastor Raphael amekuwa akiyafundisha, pia na walimu wengine mbalimbali kupitia makambi ambayo huwa yanaangaliwa na YKM. Kwa hiyo YKM ni huduma kubwa sana na naiona mbali sana sana sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya YKM. Imenilea mpaka hapa, mimi ni kijana, ni YKM imenitoa.
Kwa majina naitwa Keflen Magabe Kashile, natokea Shinyanga, ni moja ya mwanafamilia wa YKM. YKM ni familia nzuri ambayo imenifanya nikue, nijifunze, niongezeke, nishamiri na ninawiri. YKM nimeifahamu mwaka 2019 kutokea kwa rafiki yangu, kwa status za rafiki yangu. Alikuwa akipost masomo ambayo anafundishwa na Pastor Raphael, na mimi nilikuwa moja kati ya watu ambao nina view. Kwa hiyo kupitia pale nikamuuliza rafiki yangu, huyu mtu ni nani? Yuko wapi? Napenda anavyojifunza. Kwa sababu na yeye ni kati ya wanafamilia, aliona ni bora aniunganishe moja kwa moja. Kwa hiyo nikapata wasaa, nikamtafuta Pastor Raphael, nikawasiliana naye kabisa na nikawa moja ya wanafamilia. Akanielekeza YKM ipo vipi, wapi utakuwa attached, kina nani utaonana nao. Kwa hiyo toka hapo nikaanza kujifunza kwenye YKM. Kupitia YKM tumejifunza, tumekuwa na mtiririko wa masomo mengi kutusaidia, lakini mimi nimejifunza kujitambua, kutambua uwezo wangu, ujasiri na kuwa na misimamo. Kwa sababu kuna pia nimepata mafundisho Injili isiyogoshiwa, kwa sababu inakuwa ni inasema kweli na haina mzaha mzaha wala haina kuoneana aibu wala haina kufichana. Imenisaidia, imenijenga, nimebadilika kutoka kwenye ile udini na mazoea ya kulisoma neno ama kujua Biblia, lakini imekuwa ni wazi na huru na ya kunifanya mimi niwe na ujasiri nikisimama na kusema kweli mimi ni Mkristo niliye katika Kristo. Imenisaidia sana kutambua Kristo ni nani, ni nani kwenye maisha yangu. Kama tuna masomo ya Mungu ni baba yangu, yametusaidia kujua jinsi gani Mungu ni baba kwenye maisha yetu. YKM ni familia nzuri na ni bora, na Mungu azidi kuitunza na kuibariki sana.
Majina yangu mimi ni Yohana Dionis, ni mwana YKM kutoka Lake Zone, tunaita kanda ya Ziwa, na nimekuwa na YKM kwa muda sasa takriban miaka 3 inakwenda. Na kimsingi naweza nikasema kuwa pamoja na YKM wakati tukiwa tunasherehekea miaka hii 10, nimepata total transformation ya mindset. Kuna mtu ambaye nilikuwa niko kabla ya kukutana na YKM, lakini baada ya kukutana na YKM na zaidi Pastor Raphael Lyela, nimepata badiliko kubwa sana la kifikra, kwa sababu fikra ndizo ambazo zinamtengeneza mtu. Kwa hiyo badiliko kubwa pekee ambalo ninajivunia nimelipokea kutoka YKM ni fikra. Na katika kubadilika kwangu kwa fikra sasa kumenipa nafasi ya kuweza kumtambua Mungu kwa kiwango cha juu zaidi na kunipa ile hamu ya kuweza kumtumikia Mungu na kuwa balozi mwema wa kueleza habari za Mungu kwa vijana wengine. Kwa hiyo tukiwa tunasherehekea miaka hii 10, niseme sana asante YKM kwa kuifahamu, na kwa mtu yote ambaye anatazama tukiwa tunasherehekea miaka hii 10 akiwa popote duniani, mwambie tunamkaribisha katika huduma hii njema sana. Asante.
Naitwa Rebecca Hezron. Naishi mkoa wa Mara, Musoma. Tukiwa kwenye maadhimisho ya miaka 10 ya huduma ya Youth Kingdom Ministry YKM, kipekee leo nimepata nafasi ya kushare Ni kwa namna gani hii huduma imenisaidia mimi pamoja na watu ambao wananizunguka. Kwanza kabisa nimeifahamu YKM, huu ni mwaka wa 9, na tangu nilipojiunga kwa mara ya kwanza YKM mpaka leo, mimi sio yule wa miaka 9 iliyopita. Kwanza kabisa kwa sababu mimi ni binti, kupitia huduma ya YKM Kingdom Ladies imenisaidia mafundisho yake na masuala mengi yanayofundishwa mule ndani ya huduma ya Kingdom Ladies imenisaidia kujijua mimi ni nani, thamani yangu kama binti, natakiwa nifanye nini, kwenye mazingira gani, lakini vile vile imenisaidia kujua binti kama binti anatakiwa awe na mipaka gani kwenye maisha yake ya ubinti. Kwa hiyo ninaweza kusema kuwa YKM ni life changing kwangu. Mimi ni binti ambaye ni mfano wa kuigwa. Lakini yote hayo ni kwa sababu mafundisho na maelekezo ambayo nimeyapata kutoka YKM. Kwa hiyo ninaweza kusema kuwa YKM ni sehemu sahihi ya kila binti kuwepo, awe na miaka 5, awe na miaka 6, awe na miaka 15, awe na miaka 20, awe na miaka 25. YKM ni sehemu sahihi kuwepo.
Shalom, naitwa Betshiba Luvinga, ni binti na nimelelewa na YKM kwa muda wa miaka 7 nadhani. Na nimefahamu pastor kwa muda wa zaidi ya hiyo miaka 7. Na YKM imenisaidia mimi kama binti kujitambua uwezo wangu, kwamba naweza nikautumia kwa uzuri au kwa ubaya. Imenisaidia kutambua ni nini nakihitaji kama binti kwenye maisha, kwamba na mimi ninaweza kuwa na ndoto zangu, kuzipursue, kufanikiwa hata kama nikiwa chini ya huyo atakayekuwa mume wangu baadaye huko.
Naam, turejee tena kwake Mchungaji Raphael Lyela akitueleza maono endelevu pamoja na ujumbe wa YKM kwa vijana wote duniani.
Maono endelevu kwanza ni kitendo cha mimi mwenyewe kuihamisha YKM kuingia ndani ya mioyo ya vijana. YKM sio huduma yangu binafsi, ni huduma ya vijana, inapaswa kusimamiwa na vijana hata kama nikiwa sipo. Kwa hiyo tayari vijana wanaelewa YKM, wanaweza wakaisimamia hata kama leo sipo, nimeondoka duniani, najua kwamba YKM itaendelea kusimamiwa. Ya pili, YKM ina maono ya kuwa na ekari, kumiliki ekari 500 ambazo zinapaswa kupatikana ili tuweze kujenga Kingdom Center for Transformation kwa ajili ya kujenga center moja kubwa ambayo itatafsiri maono ya YKM on the ground, kuwa na ofisi, kuwa na vitu mbalimbali ambavyo vipo hapo. Hilo ni jambo la pili ambalo sasa najua katika vizazi vinavyoendelea kuwepo. Kwa sasa hatujapata hizo ekari, lakini tunaamini kwamba Mungu atatufungulia milango kuja kupata hizo ekari na kuanza kufanya kitu hapo in the coming years, hapo mbele kidogo. Lakini tatu, kwamba YKM itaendelea, kuna mifumo ambayo tumeitengeneza, uongozi namna fulani ya uongozi ambayo inasaidia kuwashika vijana na kuwatengenezea vijana imani ya kuaminiana wao wenyewe hata kama mimi sipo. Yaani kwamba sio lazima mimi niseme kitu ili watu wengine vijana wakiamini na kukubali na ndipo wafanye, lakini kuna imani ambayo tumeijenga ndani ya YKM ambayo vijana wanasimamia wao wenyewe na vijana wanapeana maelekezo wao wenyewe, na kwa njia hiyo naona kabisa kwamba mwendo tunaoupiga ni mwendo mzuri kabisa wa kuhakikisha kwamba YKM inadumu hata baada ya mimi kutokuwepo kabisa hapa duniani. Ujumbe wangu kwa wanafamilia wote wa YKM duniani ni kuishi maisha yenye tija yanayoweza kuathiri maisha ya watu wengine, kumuingiza Mungu mioyoni mwa vijana wengine ambao hawamjui au ambao hawana, kuishi maisha yanayoweza kuacha alama ya kudumu katika mioyo ya watu, kugusa maisha ya vijana wengine kadri utakavyoweza. Mwana wa YKM popote ulipo, wewe ni balozi wa ufalme wa Mungu, wewe ni balozi wa YKM. Popote ulipo, timiza wajibu wako. Hakikisha unajifunza kwa usahihi ili upeleke huo usahihi kwa vijana wengine mahali ambapo unaweza ukawafikia. Kumbuka, vijana unaoweza kuwafikia ndio wale uliopewa kuathiri maisha yao. Ambao hawako katika himaya yako huwezi ukawafikia kirahisi.
Kwa hiyo usidharau, usiwadharau, usimdharau mtu kwa namna yoyote, ila wale waliosogezwa karibu yako unawamudu na unaweza ukawafikia. Hata wewe pia nakwambia kwa kauli mbiu ile ile ya kambi hii ambayo tuko katika maadhimisho ya miaka 10 ya YKM, The Legacy of Impact. Acha alama ya kudumu katika maisha ya watu unaoweza kuwafikia. Na tuendelee kupenda familia, tupende nchi na tutimize wajibu wetu katika hayo maeneo yote, ili uwepo wetu kwenye hayo maeneo uwe na nguvu, hata tukiwa hatupo tuendelee kuwa na nguvu pia. Absence iwe na imaanishe pia presence. Ukiwepo na ukiwa haupo bado una nguvu, bado unaongea kwa sababu ya mambo ambayo umeyafanya katika jamii inayokuzunguka.
Washairi husema kikomo nimefika, ila sio kwa umuhimu wote. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18, inanukuu kwa kusema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Nasi tunasema asante YKM. Msimulizi wa makala haya ni mimi Yohana Dionis.